Sio hivyo yani, nikaona yani maombi yangu nilikuwa naomba mambo yakuwe sawa.
Ehe.
Nikaona kumbe mambo imekuwa imenyooka.
Kabisa kabisa.
Kumbe mambo sio kunyooka bana, nanyooshwa mimi.
Kumbe mambo we ni nyoka unanyooshwa.
Ai, sasa hii nimeangalia mpaka nikakufollow kwa akaunti yako.
Umepigwa. Eh.
Alafu nikaona namba yako hapo sasa bana.
Ebu ngoja kwanza, nataka tuende polepole.
Hii mtandao sio mchezo.
Ulikutana naye kwa mtandao?
Tulikutana naye kwa mtandao, mimi sijamuona live.
So alikuwa amekwambia ulete 14,000.
Nikafuatilia mtandao yake mzuri, nikaona huyu jamaa si mambo yake iko sawa huyu. Mimi nikajiingiza, nikamtumania message. Nikamwambia mimi nilikuwa naomba tusaidiane kama mandugu. Akaniambia nipe shida zako, niko kwa kusaidia watu. Akaniambia kwanza nitumanie namba yako. Nikamtumia namba. Akakaa hiyo siku, kesho yake akanipigia. Akaniuliza ulikuwa unasema aje sasa? Nikamweleza mzuri, nikamwambia mimi nimeteseka sana, mambo hivi hivi, kazi imekuwa ni noma, ni kazi ya mjengo, ni nini. Nilikuwa nataka unisaidie at least niwe na maisha.
Kweli kabisa ndugu yangu.
Jamaa akaniambia sawa, itakusaidia, lakini kuna ile registration fee yenye inatoleangwa kule, ndo sasa tukuweka kwa register. Juu sasa niko na watu tano.
Kwa register ya Freemason.
Sasa hivi niko na watu tano na wametoa kiasi yao, watoa kwanza.
Kabisa kabisa ndugu yangu.
Kabisa kabisa ndugu yangu, mimi nikaangalia nikasema, unajua tunalipangwa saa tu uchumi mjengo. Nikasema juzi yule jamaa ameitisha, akaniambia wewe toa hiyo 14,000 kila kitu itakuwa sawa.
Mayo.
Mimi nikamwambia kwa saa hii kulingana na kazi zenye kuko sitaweza 14,000, wacha nitafute ile kitu nitapata, nitakupanga.
Okay.
Mimi nikachukua time nikajikazakaza nini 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 nini, nikapata 8,000.
Ehe. Na unafanya mjengo.
Narudi tena nikarudi tena nikampigia simu.
Na vile kazi ya mjengo ni ngumu. Ehe, ehe, endelea.
Akawacha tu. Nikarudi nikampigia simu. Nikamwambia bro, nimepata kiasi hiki, tafadhali nimeng'ang'ana ile yangu yote, naomba kabisa.
Hiyo saa hiyo umejinyima lunch ya mjengo ndio pesa itoshe.
Tena mahali tulikuwa ni mbali.
Unabidi utembee usitumie fare.
Kwa hivyo inabidi sasa nitembee juu fare kwenda mpaka mtaani ni 100.
So ukisave hiyo siku 7 hiyo ni 700 imetosha.
Kwenda kurudi ni mia mia.
Kwa hiyo ni 200.
Wewe unajua Kitengela?
We.
Unajua huku ukienda na Machakos hapo mahali kunaitwa kwa Songo.
Bas, najua hapo.
Nilikuwa naenda huko.
Ehe.
Sasa jamaa akaniambia, nimeona hapa uko na bidii.
Ehe.
Nataka watu kama wewe, hapo mambo itakuwa iko sawa.
Kweli kabisa.
Sasa nitumanie 8,000, nitakuongezea 2,000 na kesho nitakuja Kitengela nikuchukue
Ehe.
upeleke kwa tembo. Uende ufanyiwe kila kitu, mambo ikuwe sawa. Stori ya kwenda mjengo hakuna kwenda tena.
Ukasema Mungu ameshuka katikati ya Freemason.
Kwa hiyo siku sikuenda kazi.
Asante ndugu yangu, ukawacha kazi ukafunga mlango moja kwa sababu ni gate imefunguliwa.
Sasa nitaenda aje na nitakuja kuchukuliwa.
Eh, kweli kabisa.
Tena hata nikitembea tu hivi mimi najiona tajiri, mtu ananipita na gari na, nasema tu kwa roho, wewe mimi jezi uko nayo. Very soon tuko na wewe hii Mombasa Road. Nikienda mtu kumuuliza ati mambo ya afya nini, akilipisha mia na walipisha tu mia na ngazi sio yako, lakini mimi nakuja na yangu soon hapa barabara.
Nimejipanga mzuri fresh kabisa, nimeshinda jamani, kumpigia simu ananiambia niko meeting kiasi. Ngoja ngoja, kuna niko meeting kiasi.
Yes.
Hivyo hivyo simu ikakuwa mteja mpaka hata saa hii.
Hadi saa hii. Freemason, rudi hapa. Eh. Freemason. Eh. Wale wale. Ni kama credit imeisha.
Ela, Ni kukata imekata, hata nilikuwa nataka kununua ingine.
Wale wale.
Sasa hivyo hivyo story ikaisha ikaisha. Sasa nikimpigia simu, nikimtumania message ajibu,
Eh. Na ameshakula 8,000
tayari amekula
ya Mkamba.
ya Mkamba, lakini hakuna shida.
Anaenda matopeni anatafuta mjengo, mtu anakula 8,000 yake.
Kwanza wacha tu kwanza, hata mimi ni mtu wa mkono, hata sio fundi.
Hey. Sasa okay, pole sana.
Sasa
Unajua mimi ni mtu wa ukweli eh?
saa hii ndo mimi sikuwa nakujua. Saa hii sasa ndo nimekuwa nikiwa TikTok nikiangalia hivi nikapata kuna jamaa naye mwenye ule mwenye ameuza pikipiki, nimeona hiyo clip,
We.
ule alituma 170, alikuliwa 170.
Na sasa wacha nikuulize wewe. Unajua hii Freemason wanaitishanga makafara. Wewe ungetoa kafara wewe?
Sasa unajua jamaa alikuwa amenielezea aje,
Eh.
kuna kuingia juu nilimuuliza, kuna vile nasikianga story hii kitu hakuna kutoa kafara, kuna kutoa kafara na kuna ingine haitolewi kafara. Hebu niambie vizuri hizi vitu zinaenda aje. Akaniambia ukitoa sadaka ya pesa hakuna kafara unatoa. Kafara utakuwa unatoa ya wanyama, ili unaweka sherehe
Eh, unaona watu wanatoa kafara ya wanyama.
vitu kama hizo. Lakini ukiingia mambo na free, kama unataka ni kuingiza ya free, kitu ya kwanza utaitishwa mamako.
Eh. Eh.
Nikaongopa sasa, hiyo pesa natafuta ya nini kama mamangu situmii na yeye na ni yeye amenilea.
Na bibi na mtoto ungetoa. Unajua saa zingine wanaitisha watoto.
Hizo vitu zote alinihesabia. Mimi niko na bibi na mtoto mmoja.
Sasa ungetoa mtoto? Eh. Bro, mbona umekata simu? Niko na a lot of credit. Eh. Washenzi sana hawa. Mnatafuta watu wanatafuta pesa, wao wanatafuta shetani. Pumbafu. Ni akili watu ukosa ama ni nini?